Jina langu naitwa Neema Emmanuel Molel. Ni owner wa JNC Stores, iko Philips Arusha, opposite Mount Meru Hotel. Na miaka 26. Nina degree ya Business Administration. Nilipokuwa mtoto, nilikuwa na ndoto ya kuwa mhasibu. Mwaka 2015 nikiwa meneja masoko Ngurudoto Mountain Lodge, I had a vision of owning my own business na kujiajiri mwenyewe. Nikaanza na mtaji wa shilingi milioni 1, nikafungua duka la kuuza nguo za mtumba za wadada. Ilikuwa ni Citylink Hotel. Nikawa naenda kuchukua nguo zangu Memorial na kuja naziuza. Nikaendelea na biashara ya kuuza mtumba mpaka 2016 nikawa nimehama kutoka Ngurudoto kwenda Smile Communications. Nimefanya kazi Smile, nikaona biashara yangu kama ikawa ina lag. Nikasema if I want to succeed I should give my all kwenye kile kitu nachotaka kufanya. Nikaamua kuacha kazi completely na kuinvest on my business. Mshahara wangu nilikuwa nimekusanya kwa kipindi chote hicho, nikaamua kuexpand sasa. Nikaacha kuuza mtumba, nikaa naenda sasa Uganda kufuata mizigo na kuuza nguo za special. Nikaendelea hivyo hivyo. Wengi walinicheka kwamba nimeacha kuajiriwa na mshahara mkubwa, then nikaenda kuuza nguo. Lakini Mungu amesaidia, nimetoil na I've succeeded, nika expand, nikafungua biashara ya kukodisha vifaa vya mikutano na photocopy machines. Ilikuwa iko AICC conference. Mtaji wangu ni ule ule milioni 1, lakini ukakua ukakua, nikawa mtaji na uinvest kwenye kitu kingine. Ile biashara ya kukodisha vifaa vya mikutano kweli ilinilipa na ikanisaidia nikaweza kuexpand. By 2017 nikaanza kuuza furniture. Na mpaka sasa hivi I'm selling furnitures, clothes na pia kukodisha hivyo vifaa vya mikutano na kusupply stationaries kwenye ofisi mbalimbali hapa Arusha. Kwanza biashara ya nguo nilianza kwa sababu napenda kuvaa, napenda nguo. Kwa hiyo nikaona because it's my passion, nitaweza kuifanya. Ya stationery na hizo computer equipments, hiyo idea ilitoka kwa mume wangu. Mume wangu ni IT. Kwa hiyo ndo akaona kwamba hichi kitu nacho kinalipa, why don't you invest on it? Ndo tuka invest. Furniture zilikuja baada ya mimi sasa kutaka kubadilisha muonekano wa nyumba yangu. Ile nilivyokuwa nasumbuana na mafundi, nikakosa mafundi kabisa wa kufanya kile ninachokitaka. Ikabidi niende Dar kwa kuna kaka anaitwa Mkombozi Furniture. Nikampa my ideas. Nilikaa Dar for like 3 days ili kuweza kumuelezea what I wanted na kupata the exact thing I want. Ali understand my vision na akanitengenezea what I want. Nikasafirisha kutoka Dar mpaka Arusha. Then nikawaza kuna watu wengi watakuwa wana hustle kupata kitu kizuri kama mimi nilivyokuwa na hustle. Kwa nini sasa mimi nisi take that burden? Mtu ana idea yake anipe mimi the vision niitengeneze. Ndo JNC Furnitures ikaanzia from there. Kama sio biashara hii ningekuwa nafanya biashara hii. I don't see myself in any other field kwa sababu nilikuwa mhasibu, nikawa manager masoko, nikawa front office manager, nikawa direct sales wa Smile Communication, all that. Yani sikuona kitu kinani sukuma than clothes na furnitures. That's what I love. I don't see myself doing anything else. Biashara hii inanisaidia kutimiza ndoto yangu, maana ilikuwa ni ku own a clothing store, ndio ilikuwa ndoto yangu. Nilivyo own a clothing store, ile faida ikanisaidia kumove kutoka kwenye clothing store to stationaries and office appliances. Ile ile ikanisaidia, nimekuwa sasa hivi ninauza furnitures. Kwa hiyo this business has helped me grow bila mimi mwenyewe kutegemea, kwa sababu kama mwaka jana ungeniuliza kama ningekuwa hapa, Nisingeweza kukuambia kwamba I'll be here. Mipango yangu ni kuexpand my business na kuwa the first and the best supplier wa clothes and furnitures Arusha and outside Arusha. Niliamua kuacha kazi niliyokuwa nafanya ili nijiajiri mwenyewe, kwa sababu sasa hivi kila kijana anayemaliza chuo anafikiria kuajiriwa, lakini I wanted to be different. Nataka ni waonyeshe vijana wenzangu kwamba hata tukijiajiri wenyewe tunaweza. Na nilivyokuwa nimeajiriwa, biashara yangu ilikuwa inayumba kwa sababu sikuweza kuisimamia kwa umakini. Lakini baada ya kuacha kazi na kuweka nguvu zote kwenye biashara yangu, nimekuwa ndani ya mwaka mmoja nimeweza kufungua biashara tatu. Wakati kipindi niko kazini nilifungua biashara ile ya kuuza mtumba mwaka mzima. Yaani sikuona progress, ilikuwa nalipa kodi, mtaji, hivyo. Lakini baada ya kuacha kazi, I've grown immensely. Ubunifu ninaotumia kwenye biashara yangu kwanza ni kutumia social medias. Kupitia Facebook, Instagram nimeweza kujitangaza vikubwa mno and kuwa friendly na kila mtu, kujichanganya na kila mtu. Hiyo imenisaidia biashara yangu kukua. Kama kuna watu nimefanya nao kazi hata sikutegemea kufanya nao kazi, just because kuna siku moja nilikutana naye nikamsalimia or nika smile, akawa attracted to me na kujua what I want, what I was doing. Yani friendly, being friendly, social medias and interacting with people. Kama biashara yangu ingekuwa mtu, ningemwambia nakupenda kupita maelezo. Umenifanya nimeweza kusimama mimi kama mimi, nimejitambua na kuweza kutumia kuexploit my full potentials kupitia biashara yangu. I've gone to places ambazo sikutegemea kwamba ningeenda. Kwa hiyo nampenda sana biashara yangu. Kwenye biashara yangu nina team. Workshop nina team ya watu kama 10 mafundi. Wamebase wengine kwenye furnitures, hizi za masofa, wengine woodworks na wengine kutengeneza decorations mbalimbali. Hapa dukani nina staff wawili na nao ni wanaitwa Glory na Edward. Wao ndio wako hapa dukani most of the time kwa sababu mimi muda mwingi nahangaika kwenda kutafuta masoko, site inspections. Kwa hiyo ukija dukani utakutana nao hawa wawili. Niliamua kufanya nao kazi kwa sababu kwanza wana hofu ya Mungu, wanajituma katika kazi, kwa sababu kabla hata sijafungua duka nilikuwa ninawajua hao watu na walikuwa wananisaidia kazi mbalimbali. Nilipokuwa nikiwahitaji they were always there. Kwa hiyo nikaamua kwenye biashara yangu nahitaji watu ambao ni waaminifu, wenye hofu ya Mungu na ambao wanapenda nao kukua. Biashara yangu inapokuwa it means nao wanakuwa. Weekend yangu mimi inaanza Ijumaa. Ijumaa I usually hang out with friends kuanzia saa 1 jioni mpaka itakapoisha either saa 6 saa 7, but itakuwa with friends. Jumamosi na Jumapili ni my family day. Nitakuwa niko nyumbani kupika, kuwa na mume wangu. In short ni siku na familia yangu Jumamosi na Jumapili. Kitu ambacho ni tofauti kwangu, always nilitaka kuwa mwanamke wa kuweza kujitegemea mwenyewe, kusimama bila kumtegemea mwanaume. Na hicho kilifanikiwa kwa sababu nimeolewa, lakini mume wangu alinikuta niko na biashara zangu na maisha yangu na nyumba yangu na gari. Kwa hiyo hicho ndio kitu nilichokuwa nataka, kwamba mwanaume mwenye pesa angekuwa ni nyongeza tu ya kile nilichonacho, lakini sio kwamba niwe tegemezi. Kitu ninachoweza kuambia wasichana wenzangu ni kwamba we should believe in ourselves. Kuna watu watakuwepo kukukatisha tamaa, kuambia kwamba hutoweza, lakini jiamini wewe kwamba unaweza na hakuna kitu kinachoshindikana. Na tusipende kutegemea wanaume kwa vitu au kujiwekea mentality kwamba utakuja utapata bwana mwenye hela atakaye kutoa. Wewe lazima uhangaike, haijalishi una mtaji wa kiasi gani, unauza vitumbua, unauza mandazi, Believe kwenye kile kitu unachofanya, na ukishakuwa umejiweza na unasimama, mwanaume lazima atakuja, awe anajiweza au hajiwezi, wewe utamsaidia yule mwanaume naye atasimama. Kwa hiyo ninachowashauri ni kwamba tujitume na kuwa na imani kwamba tunaweza. Mimi nimeolewa mwaka jana mwezi wa 7, sijafanikiwa kupata mtoto bado, lakini inshallah Mungu akisaidia napenda kuwa na watoto 6.
Sita. Wa kike wa kiume?
Agenda ya watoto it's not an issue. Mimi wowote atakaokuja waje tu. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya watoto 4. Yaani kuwa na hao ndugu zangu ndio wamenisaidia kukua kielimu, kibiashara, kiimani. Kwa hiyo naamini nikiwa na watoto 6 nao watasaidiana kukua kama mimi nilivyokuwa.